Yes, Waswahili wanasema kila sehemu bwana kuna kontawa, alafu kuna wale mabwege mabwege wanaita majina ya ajabu ajabu, lakini nikukumbushe tu nyanda za juu kusini hajawahi zaliwa fala bwana. Ukiachana na mimi Golden Boy ambaye nimetokea huko huko, kuna mwamba hapa ambaye anaunguruma kweli kweli, akatafuta sauti ya anga akaita radi. Baraka Adson Mpenja nipo naye hapa baada ya mchezo wa Young Africans dhidi ya Zalan kumalizika na Yanga kuondoka na aggregate ya magoli 9. Mwamba, mambo vipi?
Niko vizuri sana ndugu yangu.
Kama kawaida.
Niko sawa sawa na mambo yameenda murua.
Chumba cha matangazo leo kilikuwa kinazungumza nini kwenye mchezo wa aina hii?
Kipindi cha kwanza ilikuwa so hard kwa sababu hakuna goli na watu wanasubiri sana goli. Yanga wali create nafasi nyingi mno na wamepoteza nafasi za kutosha, lakini nafasi ambayo ilikuwa ni open chance, clear chance ilikuwa ni ya Stephane Aziz Ki, ikagonga post, kila mtu anashangaa, even me, what happened, sikuelewa what happened, yani how was that, ilikuwa ni ya kuua, akapoteza. Nikaona pressure inazidi kuwa kubwa kwa mashabiki, si kwamba labda wanahofia kwamba hawatashinda mechi, lakini wanasubiri goli, wanasubiri kwa nini lisifike, kwa sababu wamedominate everything, possession, ball possession, Yanga zile statistics tofauti tofauti, unazungumzia corner, shot on target, Yanga walikuwa wako juu kwa kila kitu. So yani kipindi cha kwanza they did everything kinachotakiwa kufanyika uwanjani, but hakuweza kubadilisha nafasi kuwa magoli. So nilikuwa naona hii game ni kama wana Zalan FC wanachelewesha mahakama tu kama ilivyokuwa first mechi ya kwanza, mkondo wa kwanza. Second half Spab Yanga wamecreate nafasi nyingi na wamescore magoli 5, lakini story kubwa, story imebaki kuwa ile ile. King of the game Fiston Kalala Mayele anaendelea kuwakumbusha kwamba akiwa uwanjani mfalme yuko uwanjani, ni bonge la striker, amekamilika, ana kila kitu. You need that kwenye timu yako. Hakuna mtu hatamani kuwa na mtu wa kiwango kile. Ilikuwa ni fantastic play kutoka kwake, anafunga magoli 3, hat-trick, mpira wa pili anachukua dhidi ya Zalan. Namtakia kila la heri katika raundi ya kwanza. Whoever, sijui atacheza nani, labda inaweza kuwa ni Al Hilal ya Sudan au St George ya Ethiopia, lakini ilikuwa ni nzuri sana. Faridi Musa performance kubwa sana, ukiacha kufunga goli amecheza vizuri mno. Aziz Ki baada ya kupoteza nafasi kipindi cha kwanza anascore goli zuri. Mimi sitazami goli aliyo press, natazama turn yake ilikuwa ni ya kimataifa sana, wote turn. Anaonyesha kwamba wanaokunja bukta kama sisi wa zamani, huwezi kuwa unakunja bukta sio star au juu juu boli.
Baraka Super Fiston Kalala Mayele, hat-trick ya pili. Kuna watu wanasema kwenye vitabu vya kumbukizi huenda haijaitokea striker kama huyu kwenye michuano mikubwa kama hiyo anafunga hat-trick mbili mfululizo tena.
King of the game man. Ngasa alishawahi kufunga kwenye hat-trick kwenye michezo miwili.
Aliwaifunga? Unawakumbusha.
Kwa hiyo ishawahi kutokea.
Lakini ni mchezaji wa aina gani Fiston Mayele?
Fantastic player. Kwangu mimi ukiwa kocha wa timu yoyote ile unafundisha labda Tanzania, sokoni yuko Mayele, afu viongozi wako wanakuletea kocha, unafurahi kwa kiwango gani? Kikubwa sana. Ni mchezaji ambaye kila mtu angetamani kuwa naye kwenye timu, na yule huwa akiwepo uwanjani atakukumbusha. Kuna muda mnaweza mkasema yeo Mayele kawekwa mfukoni, anaibuka kusikojulikana, anaweka goli. Na ukitaka kusema ameifunga Zalan timu dhaifu, watu wanakuambia kumbuka tulipo wewe vipi, unabaki unasonya tu, kuna Dek Mayele unabaki.
Lakini
Striker wa maana sana wa viwango ambao mimi namkubali na namuwish kila laheri katika michezo hii ya kimataifa. Anazidi kuifanya Tanzania ijisikie fahari kuwa na mchezaji wa kiwango chake.
kwenye misimu ya karibuni Young Africans wamekuwa wafanyi vizuri kimataifa, na msimu huu huenda labda ndio kwa msimu wao bora, kwa sababu raundi ya awali washapita, msimu uliopita walikwamia hapa. Je, tutarajie kuona Yanga mbali zaidi kwa sababu wameanza kwa aggregate kubwa sana.
Huwezi ukaipima Yanga kwa Zalan FC. Unajua Zalan ni timu dhaifu of course, boli ina dakika 90 lakini kwa uhalisia, kwa historia, kwa takwimu, shekhe, Zalan hawezi kufanya chochote mbele ya Yanga. Yanga hii, Yanga ya Shua Boy, Aziz Ki, Mayele, si Yaniki, Jiara. Shekhe bwana, Zalan ni kama kitoweo tu. 9 kwanza chache.
Zilikuwa chache.
Chache sana Yanga. Yaani Yanga wame create nafasi, mechi ya kwanza create nafasi ngapi? Hiyo wame create nafasi ngapi? Zote wange convert kwa magoli. Wangempiga mtu 15 hapa shekhe.
Lakini Mpenja, kwa mashabiki sasa
Sasa mimi kwa maana yangu ni kwamba Raundi ya kwanza at least Yanga watapata test nzuri, Al Hilal au St George pale kidogo watakutana na ugumu. Wakivuka pale wakienda group stage itakuwa ni jambo kubwa zaidi. Lakini kwa kiwango walichokuwa nacho na ubora waliokuwa nao kwa mchezaji mmoja mmoja na timu na kocha El Professor Nabi brother, inawezekana Yanga baada ya kupita miaka mingi wanaweza wakafanya vizuri katika mashindano ya mwaka huu. But nawakumbusha kwamba kwenye ligi ya mabingwa is so tough, sio rahisi. Kila hatua unayoenda unakutana na kizingiti kikubwa. Kwa hiyo waendelee kukaza na kutengeneza mipango na mikakati madhubuti ili waweze kufika pale ambapo wanapahitaji, kwa maana ya nchi ya ahadi.
Mwisho kabisa Mpenja, tuwape deni gani Young Africans sisi kama wawakilishi wetu wa kimataifa? Tuwape deni gani? Waende robo finali kama Simba walivyokuwa wanafanya?
Siwezi kusema hivyo, lakini sisi kama Watanzania tunatamani kuiona Yanga inafanya vizuri, tunatamani kuiona Simba inafanya vizuri, tunatamani kuiona Azam. Egita ameshatoka of course, so tuwabaki Azam, Yanga na Simba. Simba wanacheza second game na Nyasa Big Bullet, nadhani wanayo nafasi pia ya kufanya vizuri, though ile ni football na washakosea huko nyuma, watakuwa wamejifunza dhidi ya Jwaneng Galaxy, walikuwa wameshamaliza ugenini, lakini wakaja wakakwama nyumbani, so sidhani kama wanaweza kukosea vile. So Yanga Afrika, deni tunaowapa sisi kama Watanzania ni kuwaona wanafanya vizuri baada ya Zalan, timu ambayo waliumudu kwa kila kitu, wafanye vizuri kwa mpinzani wao katika raundi ya kwanza, waende group stage. From there wakifika group stage kwanza waanze kupiga hesabu nyingine. Kwa hiyo nafikiri plani yao iwe ni kuingia group stage, itakuwa ni mafanikio mazuri kwao ili waanze kupiga karata nzuri ya kuanza kuitafuta robo finali.
Alikuwa akiunguruma hapa, moja ya sauti adhimu kuzipata Tanzania wakati wa kutangaza football ama kandanda. Baraka Adson Mpenja amechambua kinaga ubaga game ilikuwaje, lakini pia ameeleza Young Africans ni sehemu gani ambapo alikuwa bora, lakini amemsifia King Fiston Kalala Mayele. Golden Boy nilikuwepo mbele ya kamera, nyuma ya kamera alikuwepo ni Director Alon. Twenzetu.